Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Baada ya kupata episode namba 4 na episode namba 5, kumejitokeza maswali kama ilivyo kawaida, na kama alivyoambia Shekh Zuber kwamba katika zile episode zetu chini kule kwenye komenti, basi ulizeni maswali mengi na mengi na mengi. Lengo kubwa maswali ndiyo yanaleta kulifahamu somo zaidi, kwa sababu bila ya maswali maana yake inawezekana somo likawa halijaeleweka ama limeeleweka. Kwa mtu atakapokuwa anauliza ndio inakuwa bora zaidi, na shekhe anakuwa anapata ile nguvu kwamba kumbe watu wanamfuatilia zaidi katika mada zake. Naam, katika kipindi chetu cha Ijue Ndoa Yako kwa Mujibu wa Kiislamu, leo tuna maswali takriban 4 au 5, na kama kawaida tunaye shekhe wetu Shekh Zuber, na kwa sababu yeye ndio mdarasishaji, yeye ndio mtoa zile mada, basi moja kwa moja maswali haya yatakwenda kwake Shekh Zuber, na bila shaka muda huu atatujibu kupitia maswali haya. Shekh Zuber, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari ya shughuli Sheikh?
Alhamdulillah.
Naam, hapa Sheikh kuna maswali takriban 4 ama 5, na maswali haya yamekuja baada tu ya mada zako kuendelea.
Naam.
Maanake huu ni mwendelezo.
Naam.
Hivi sasa tupo kwenye episode namba 5, kwa 6, 7, 8, 10 na kuendelea zitaendelea kukujia kupitia chaneli yako ya Khery Online TV.
Naam. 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 Naam.
Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu ndoa, yapo mambo mengi sana ambayo Shekh Zuber atayazungumza, lakini tumeamua kuanza na ndoa kwa sababu ndoa ndiyo maisha ya mwanadamu. Kuna ndoa tunafikiri ni ndoa, lakini wakati mwingine mashehe wanatuambia kuwa kumbe wale sio ndoa, na wakati mwingine wanakuwa wanazini tu kupitia yale ambayo yametokea ndani ya ndoa.
Naam.
Lakini kupitia haya na watu wameanza kusifia wengi kwamba mambo ni mazuri na Shekh Zuber anadarasisha vizuri. Kwa hivyo tumpe nguvu shekhe wetu kwa kuuliza maswali, lakini pia tumpe nguvu hata tukutana nayo njiani huko kumpa hongera yake haijakataza katika Uislamu.
Naam.
Naam, si ndivyo Shekh Zuber?
Sahihi, ni sahihi kabisa.
Shekh Zuber, tukiingia moja kwa moja katika maswali ambayo tunayo, swali la kwanza kabisa anasema, je, yafaa mtu kusilimu kwa ajili ya kufuata ndoa ya Kiislamu?
Naam.
Yaani imetokea binti au mtoto wa kiume amesilimu au anasilimu eti kwa sababu anafuata ndoa. Shekh Zuber, tunaomba tufafanulie hili swala kwa sababu lipo sana katika jamii yetu. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Kwanza nikupongeze ndugu yangu Ustadh Khery kwa kuamua kujitoa kwa hali na mali ili kuwezesha darsa zetu hizi kuwafikia wengi popote pale walipo ulimwenguni.
Naam. Shukran. Naam. Naam. Amin. Amin. Amin.
Pia tuwapongeze ndugu zetu ambao wanatufuatilia na ambao wanauliza maswali muhimu miongoni mwa maswali yanayohusiana na kipindi chetu hiki cha Ijue Ndoa Yako kwa Mujibu wa Uislamu.
Naam. Naam.
Wapo ambao wanauliza kwa kuwa hawafahamu, lakini pia wapo ambao wanauliza kwa niaba ya wengine, kwa ajili ya kuwapa faida wengine.
Naam. Wengine. Naam.
Wote hawa tunawapongeza na tunawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Naam. Amin. Amin.
Ama kwa mujibu wa majibu ya swali letu lililopo mezani kwamba je, yafaa mtu kusilimu kwa ajili ya kumpata mume wa Kiislamu, mwanaume wa Kiislamu, au mtu kusilimu kwa ajili ya kumpata binti wa Kiislamu, kumuoa?
Naam. Ama mke. Naam.
Inavyotakiwa, mtu anatakiwa asilimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Inatakiwa mtu asilimu kwa kuukubali Uislamu.
Uislamu.
Na Ikitokea mtu katamka shahada, kashatamka tayari ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi sisi hatuna sababu tena ya kuweza kumdadisi, kwa sababu hii ni siri baina yake na Mola wake.
Naam. Na Mola wake. Naam.
Hatuwezi kujua kilichopo kwenye moyo wake.
Naam.
Lakini hapa kuna angalizo.
Naam.
Ni vema ikitokea mtu amesilimu halafu anataka kumuoa binti,
Naam.
vizuri zaidi ikiwezekana apewe muda kidogo wa kufuatiliwa kwamba huyu kweli ni mtu wa dini ama la.
Okay.
Apewe muda mpaka
Athibitike au tuthibitishe.
tuthibitishe kupitia matendo yake, kupitia maisha yake kwamba huyu kweli kaukubali Uislamu, na isiwe tu kasilimu basi hapo hapo anaozeshwa
Naam. Naam. Uislamu anaozeshwa. Kama tunavyoona leo.
kama ilivyo leo katika jamii.
Naam.
Kwa kweli kuna hatari ya hasa inapotokea huyo anayesilimu ni kijana wa kiume, ni yule mwanamume anayetaka kumuoa binti.
Naam. Wa kiume. Naam.
Kuna hatari mbele, kwa sababu tunawaona wengi sana ambao wanasilimu, anapewa binti, anaozeshwa, halafu baada ya pale Mwenyezi Mungu anawajalia mtoto au watoto.
Naam.
Baada ya muda fulani unashangaa, unaambiwa yule kijana amerudi tena kwenye dini yake.
Kwenye dini yake
Na kwa moja kwa moja hakuna ndoa ya asiyekuwa Muislamu na Muislamu.
na Muislamu. Naam.
Sasa kwa hali hii, maana yake kuna hatari wale watoto kuwapoteza. Huyu binti ikishatokea hivyo, moja kwa moja maana yake ile ndoa inakuwa inavunjika.
Imeshavunjika automatic. Naam.
Umeona? Sasa hawa watoto baadaye wanakuwa, inakuwa tabu kidogo, wanakuwa na chotara, wanakuwa ni chotara, anakuwa sasa hawezi kufuatilia vile Uislamu unavyotaka, na baadaye anahisi tu kwamba Uislamu ni dini kama dini nyinginezo.
Baina wa baina. Chotara. Dini nyingine. Naam.
Mafundisho ya Uislamu, aufahamu vizuri Uislamu, halafu afuatiliwe. Je, huo Uislamu wenyewe anaufanyia kazi? Anaswali swala tano? Ni mtu ambaye anaamiliana vizuri na Uislamu kwa kupitia mafundisho ya Uislamu?
Na watu. Naam.
Baada ya hapo apewe. Endapo itatokea kwamba sasa akasilimu na hapo hapo baadaye akapigwa ndoa, madam katamka shahada, sisi tunasema ndoa hii kama imekusanya zile sharti za ndoa na nguzo za ndoa zimekamilika, basi ndoa ni sahihi.
Haikatazwi nguzo zake na Naam.
Naam. Lakini pia hapa kuna angalizo lingine. Binti anatakiwa awe makini kuanzia tu pale atakapoona dalili za huyu mumewe kubadilika, kurudi kule kwenye dini yake, haraka sana naye anatakiwa atoe taarifa kwa wasimamizi wake, na haraka sana asiendelee kuwa naye katika hii ndoa, kwa maana yale mambo ya kindoa yasiwepo tena.
Kubadilika. Atoe taarifa ama naam, ndoa.
Kuna shida leo kwamba ikitokea hivyo, binti anaona kwamba sasa nitafanyaje na ndo hapa sasa hivi tena nikisema nitoke itakuwa kuwaje? Anaamua kunyamaza kimya, anamfichia siri
Mume wake.
mumewe. Kwa hiyo hii haiko sawa, haiko sawa. Wallahu a'lam.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia shekhe wetu Shekh Zuber amejaribu kufafanua kuhusiana na swali letu. Je, yafaa mtu kusilimu kwa ajili ya kufuata ndoa ya Kiislamu? Basi bila shaka tusiongeze kitu, shekhe amekwisha lifafanua. Shekhe, kuna swali la pili hapa.
Naam.
Swali linasema, je, inafaa kuwaoa ahlul kitab au Wakristu? Sijui katika hili tunaomba ufafanuzi kidogo shekhe, maana humu vijiweni na sehemu ambazo watu kuna mikusanyiko ya watu waga kunakuwa na maswala haya kwamba inafaa kumwoa Mkristu au inafaa kumwoa ahlul kitab, mpaka tuoga tunabishana huko kwamba ahlul kitab hivi sasa wapo.
Vizuri sana.
Sasa kwa sababu shekhe upo, tunaomba utujibie hili swali kwa ufafanuzi zaidi. Je, inafaa kuwaoa ahlul kitab, watu wa kitabu hao au Wakristu? Naam, karibu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Naam.
Kwanza kabla hatujajibu swali, Kwanza tuwaelezee kwanza ahlul kitabi ni kina nani.
Ni kina nani? Naam.
Ahlul kitabi ni Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo.
Naam. Na maana. Naam.
Hawa ndio wanaitwa ahlul kitabi, na wameitwa ahlul kitabi kwa sababu kupitia mitume Nabii Musa na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, hawa wameshushiwa kitabu, wameletewa kitabu.
Alayhi salam. Naam.
Kwa hivyo wakaitwa ahlul kitabi, ikiwa ni watu ambao wanayafanyia kazi mafundisho yaliyopo kwenye kitabu cha Nabii Isa ambacho hakijafanyiwa tahrifu, yani hakijachakachuliwa, hakijaguswa kwa kuingizwa fikra
Hakijaguswa. Vitu ama kutolewa.
fikra za kibinadamu ambazo haziendani na utaratibu ulioweka Mwenyezi Mungu, na wala hakijabadilishwa wala hakijafutwa baadhi ya mambo, ni original chenyewe.
Akijafutwa ni original chenyewe. Naam, naam.
Ikiwa kweli hao wahusika wa hicho kitabu yale wanayoyafanya ni yale yaliyopo kwenye kitabu kile, hawaendi kinyume, wanaamini uwepo wa Mungu mmoja na sheria zote zilizopo mule ni zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziweka.
Tofauti. Naam. Kazi weka. Naam.
Kama wapo ahlul kitabi hao, na wakati huo huo tunataraji kwa huyu anayetaka kumwoa huyo mmoja kati ya hao ahlul kitabi, upo uwezekano mkubwa wa kuweza kumpandikizia mafundisho pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia Qur'ani na Sunna, basi itafaa kumwoa, na ndoa hiyo itaozeshwa, itafungwa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka, kwa misingi ya Uislamu, kwa maana yale masharti ya Uislamu ya ndoa ya Kiislamu na zile nguzo za Kiislamu zote zikikamilika, ndoa hiyo itakuwa ni sahihi.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Na sunna. Naam. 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 Naam.
Kwa maana wali anatakiwa awe ni Muislamu, mashahidi wawe ni Waislamu, itolewe mahari kama kawaida na masharti mengineyo.
Naam.
Au ndoa ile isimamiwe na wali ambaye ni sultan.
Naam.
Mtume anasema as-sultanu waliyun liman la waliya laha, kiongozi mkuu wa nchi ikiwa ni Muislamu sultan, basi yeye anaweza akawa pia wali wa huyo binti ambaye ni katika ahlul kitabi. Na ikiwa itafungwa kwa misingi ya dini nyingine isiyoendana na Uislamu, ndoa hiyo haitakuwa sahihi. Lakini haitofaa ahlul kitabi mwanamume kumwoa binti wa Kiislamu.
Wa Kiislamu. Naam.
Hii haitasihi, haitakuwa sahihi, kwa sababu moja kati ya sababu za Uislamu kuruhusu ndoa ya namna hii ni kwa kutarajia kuwa huyu muoaji huyu huenda anaweza akambadilisha yule na asiingie, hatimaye akaingia kwenye Uislamu, au wale watoto watakaozaliwa pia wawe wanasimamiwa na huyu kijana wa Kiislamu ambaye ndiyo mume wa huyu binti ambaye ni katika ahlul kitab. Kwa hivyo ataweza kuwasimamia hawa vilivyo kwa misingi ya Uislamu.
Vilivyo ya Uislamu. Naam.
Kwa hivyo kwanza awe ni ahlul kitabi kweli, kwamba anafuata mafundisho ya zile sheria alizoshushiwa Nabii Isa kweli, bila ya kupindisha, yani bila ya kuzipindisha, zisiwe zimepindishwa zile sheria au zimebadilishwa.
Kweli kweli za
Kuna nyingine pengine zimefutwa, zimewekwa nyingine ambazo haziendani na uhalisia wa kile kitabu kilichoshushwa kwa Nabii Isa, au nyingine zimeongezwa nyingine, au kuna zilizopunguzwa.
Nyingine.
Katika sura ya namna hii itajuzu, lakini kama haya tuliyoyataja, haya ya kubadilisha, haya ya kupunguza na kuongeza na hivi na hivi yamefanyika, basi huyo hatoitwa ahlul kitabi, kwa sababu tayari kitabu chenyewe hiki ni kitabu ambacho ni feki, kama ilivyo vitabu vingi katika dunia hii tuliokuwa nayo sasa hivi.
Al-Kitab hakimuhusu. Zama hizi. Naam, naam.
Ukiondoa Qur'ani, vingi tayari vishatiwa mkono, vimeharibiwa haribiwa.
Naam.
Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, baada ya kusikia majibu mazuri kutoka kwa shekhe, sasa tunaingia swali la tatu. Tunaingia swali la tatu, Shekh Zuber, linasema hivi: Uislamu unaruhusu mtu kuwa wakala katika ndoa?
Naam.
Uislamu unamruhusu mtu kuwa wakala katika ndoa?
Naam.
Naam, karibu Sheikh kwa majibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd.
Naam.
Naam. Kama ambavyo Uislamu unaruhusu uwakala kwenye mambo mengine, kwenye miamala mingine, kadhalika Uislamu unaruhusu uwakala kwenye masala ya ndoa, endapo tu masharti na kanuni na vigezo zitazingatiwa, basi uwakala unasihi kwenye ndoa.
Nyingine. Naam. Naam. Vigezo kuzingatiwa. Naam. Naam.
Na insha Allah huko mbeleni katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi na darsa zetu hizi tutakuja kuelezea masharti ya uwakala katika ndoa ili ndoa iweze kuwa sahihi.
Naam. Utakuja kuielezea. Naam. Naam. Sahihi. Naam.
Lakini kwa sasa hivi kwa mukhtasari ni kwamba uwakala kwenye masala ya ndoa upo bila mushkil wa aina yoyote. Uislamu umeruhusu swala hilo, wallahu a'lam.
Naam. Nashukuru sana Shekhe kwa majibu hayo mazuri, na tunashukuru pia kwa majibu mafupi tu, kwa kuwa Shekhe ametuahidi katika vipindi vijavyo kwa mbele atakuja kulieleza hili la uwakala, basi itapendeza zaidi, tutapata ilmu zaidi na zaidi.
Naam.
Swali lingine la nne, Sheikh Zuber, je, mahari katika Uislamu?
Naam.
Swali hili naomba ulifafanue vizuri sana. Je, mahari katika Uislamu ni sadaka au ni haki ya binti? Yaani mahari imekakaaje?
Naam.
Naam.
Wajibu tena wa kutoa mahari haupo tena, wa kulipa ile deni la mahari ile anaona kwamba haupo tena.
Haupo tena. Naam.
Ikiwa mtu anadaiwa mahari na hajaitoa, basi hilo litabaki ni deni kama madeni mengine ambayo atakuja kuwajibishwa nayo siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengine ndo
Otherwise labda
aanze utaratibu wa kuyalipa.
ipo, na kama ikitokea mume kafariki anadaiwa, basi wale warithi wake watatoa sehemu ya mali yake aliyoiacha kulipa lile deni kabla ya kurithi ile mali.
Zile ni mali.
Lakini vile vile ikitokea
Naam.
binti kafariki kabla ya kumaliziwa mahari yake, basi ni mahari itatolewa kabla ya kugawanya mirathi, itatolewa sehemu ya deni la watu ambao wanadaiwa.
Mahari yake. Naam. Italipwa.
No, alifariki ni binti.
Aliyefariki ni binti.
Maana yake ikitokea akafariki, basi huyu atatoa mahari anayodaiwa na yule
Binti ambaye ni marehemu kumlipia.
mkewe ambaye kafariki, atawapa ndugu zake wa wasimamizi wake huyu mwanamama, ili iweze kuchanganywa katika zile mali anazotakiwa kurithiwa huyu mama aliyefariki,
Aha. Binti aliyefariki. Naam.
ikiwa wapo wa kumrithi. Kama hamna, basi ataitoa hiyo mahari, alafu yeye mwenyewe si ndo anastahili kumrithi mkewe.
Naam. Naam.
Umeona? Kwa hiyo
Anaweza ikarudi tena kule kule.
lakini kwanza
Na uwakute nao na ndugu nao wenye yani uwakute na ndugu ambao mtazamaji wetu nao wale na imani hiyo.
naam,
Kuna mwingine ukishalipa vile inakuwa ya kwao.
inakuwa kwa moja kwa moja, wewe huna haki tena pale.
Naam.
Umeona? Na hapa kuna masala, kuna angalizo hapa.
Ndio.
Mtu amefariki hali ya kuwa alikuwa anadaiwa mahari, lakini mahari hiyo anayodaiwa kwa kipindi hicho ilikuwa ina thamani, lakini kwa miaka hii sasa hivi sasa inakuwa haina thamani.
Aha. Thamani
Kwa mfano alikuwa kaoa labda kwa shilingi 100, sasa
100. Zama hizo za miaka 80 tuchukulie.
alilipa shilingi 50, lakini anadaiwa shilingi 50.
50.
Je, atalipa shilingi 50 ile ile?
Kama 50 ile. Jamani 50 hii.
Wanachuoni wanasema kwamba itachukuliwa ile shilingi 50, itajaribu
Itatathminiwa.
itafanyiwa tathmini kwa kipindi kile ilikuwa ni sawasawa na shilingi ngapi kwa sasa thamani yake, alafu itatolewa pesa kiwango kinacholingana na thamani ya ile shilingi 50 kwa wakati huo, ndio atakayolipwa.
Kwamba kwa wakati ule kwa zama hizi. Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, Shekhe, hapo sasa tumegusa mpaka kwenye Tumeingia ingia mpaka kwenye nani kidogo kwa mbali. Kwa kweli kuna haja ya kutengeneza hivi vipindi vingi sana Shekh Zuber kwa ajili ya kuwaelimisha watu.
Sana sana sana.
Na mtazamaji wangu Shekh Zuber yupo, na insha Allah baada ya kumaliza ule mtiririko wote mzima wa mambo ya ndoa, tutakuja sasa kuingia kwenye mirathi, si ndivyo Shekh Zuber?
Naam, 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 naam,
Tutakuja kuingia kwenye vitu chungu mzima ambavyo vinaizunguka hii ndoa.
naam,
Mwisho wa siku basi tutakuja, tutatoka hapo, tutakuja mpaka kwenye mambo ya zaka, mambo ya nini, kote huko tutafika insha Allah.
naam, naam.
Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uhai na uzima kwa ajili ya kutengeneza vitu vizuri kama hivi.
Nimekumbuka kitu hapo kidogo.
Naam, katika swali hili namba 4.
Katika hilo swali namba 4, swali linalohusiana na masuala ya mahari.
Naam. Ya mahari. Naam.
Siku moja nimekutana na mtu mmoja,
Naam.
yeye akawa anasema, mahari bwana huwa hailipwi yote bwana, mahari hailipwi yote bwana, wewe unamlipa mtu mahari yote, ina maana ukishamlipa yote basi tena baadaye ataamua kufanya vituko ili atoke aende akaolewe kwingine, akaolewe sehemu nyingine.
Ehe. Sehemu nyingine.
Kwa hivyo kuna watu wanaitikadi kwenye jamii kwamba mahari haitakiwi ilipwe yote, inatakiwa ibakishwe kidogo.
Hailipi hiyo. Anasema hata serikali inadaiwa kwa nao wanatakiwa udaiwe kidogo.
Umeona kazi. Wengine wanasema kwamba hii ni kutokana na mila na desturi, na wengine wana itikadi hizo za kwamba wengine wanaitakidi kwamba labda mahari ikilipwa yote basi kuna hatari ya ndoa kuvunjika. Ikibaki vile vile
Ndoa inakuwa imara.
ndoa hii itakuwa imara. Hizo ni itikadi za kimila na kidesturi.
Itikadi.
Lakini wengine wanaamini kwamba kuna wanawake ukishawalipa mahari yote, kwa sababu wao inawezekana wakawa wameolewa kwa lengo la kuhitaji ile mahari.
Subhanallah.
Kwa hiyo maana yake ukimlipa yote basi atafanya vituko ili atoke akaolewe kwingine tena aende akachukue mahari.
Mahari.
Hizi zote ni itikadi ambazo hazikubaliki, si sahihi, hazikubaliki kwa mujibu wa Uislamu.
Si sahihi. Naam. Naam.
Kwa sababu kwanza huyo mwanamke ambaye yeye pengine hata kama kaolewa kwa milioni 3, hata kama milioni 5, yani avunje ndoa yake eti kwa sababu kashalipwa kiasi cha shilingi milioni 2 kilichokuwa kimebaki kwenye mahari, kwamba hii sasa ndio itaenda kumuendeshea maisha yake, yani kwamba yuko tayari yeye kwenda kuvunja ndoa yake kwa ajili ya kwenda.
Naam. Maisha yake.
Kwa nini kama fikra hiyo anayo, kwa nini hichi kiasi cha fedha asikianzishie kijibiashara chochote ambacho kitamsaidia yeye akiwa pamoja na mumewe wakiwa ndani ya hii ndoa yao, kuliko eti kuamua kukaa bila ya ndoa kwa kutegemea kwamba eti atakuja kuolewa kwingine tena aenda akachukue mahari nyingine, ndoa ambayo hana uhakika nayo baada ya kutoka kwenye hii. Kwa hivyo hizi ni itikadi ambazo haziko sawa, si sahihi.
Kwenye ndoa hii si sahihi. Naam.
Kwa hiyo tunawaasa na kuwasihi wale ambao wanadaiwa mahari ndoa zao, mahari wawape wake zao wakiwa bado wako kwenye ndoa, wakiwa bado wake zao wako hai na wao wenyewe wakiwa kabla hawajafariki.
Naam, shukrani sana mtazamaji wangu wa Khery Online TV. Sheikh Zuber anaendelea kutupa faida zaidi. Kama unavyoona, kama unavyosikia, ndoa si kitu cha mchezo. Ndoa ina mambo mengi, na insha Allah kwa uwezo wake Allah, Shekh Zuber ataendelea kutupa elimu zaidi na zaidi. Sheikh, kuna swali hapa anasema, ni kweli, sikiliza swali hilo Sheikh, ni kweli Wakristo waliofunga ndoa kanisani, na tunawataja wazi kwa sababu huwa kuna maswali mengi kuhusiana na hili, na hawa kwa sababu ni ndugu zetu na ni jamaa zetu wa karibu, kwa kuwataja kwa dini zao, kwa majumba yao ya ibada, wala si tatizo. Je, ni kweli Wakristo waliofunga ndoa kanisani ikaja kutokea Allah akawajalia neema ya kusilimu, je, kweli hawatakiwi kufunga ndoa nyingine kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu?
Naam.
Sana mtazamaji, kuna vitu vingi sana tunaweza tukavizungumza, lakini muda wetu hauturuhusu. Muda wetu hauturuhusu, na tumpe shekhe nafasi sasa ya kuweza kutuandalia tena kipindi kijacho. Manake hivi sasa tumejibu maswali kwenye episode namba 3 na namba 4. Namba 3 na namba 4, si ndio shekhe?
Naam, na namba 5.
Na namba 5. Sasa tutampisha shekhe atuletee episodi zingine ambazo yeye mwenyewe tayari atakuwa amekwisha tupangia. Bila shaka mtiririko unakwenda vizuri, na insha Allah kwa rehma za Allah kama tulivyosema, mwendelezo huu utaendelea kila siku. Mpaka kufikia hapa, Sheikh Zuber, kama kuna la ziada kwa mtazamaji wetu?
Naam. La ziada tu tunamuomba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha Ijue Ndoa Yako kwa Mujibu wa Uislamu kupitia chaneli yetu ya Khery Online TV aweze kutufuatilia zaidi, na pale ambapo pia anaona kwamba panahitaji
Naam. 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 Ushauri, Naam.
ushauri, basi tunamkaribisha, lakini pia tunamuomba aweze kuwahamasisha na wenzake ili waweze kufuatilia darsa zetu hizi kwa manufaa yake na kwa manufaa ya jamii kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam, mpaka kufikia hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.